Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema, warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi subhanahu wa subhana, leo nitakuletea kitu kinachoitwa fawaidul ambar, faida ya ambari, faida ya ambari katika maisha ya mwanadamu. Ambari ni nini na inapatikanaje? Kama huijui ambari ni nini, nisikilize, lakini namna inavyopatikana naomba unisikilize ujue inapatikanaje, lakini pia hizo faida zinazopatikana katika ambari yenyewe ni nini, nitakuja kuelezea. Zipo faida nyingi sana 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 za ambari kwa watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za kiume, watu ambao wanasumbuliwa na misuli ya mapaja, watu ambao wanasumbuliwa na uti wa mgongo, watu ambao wanasumbuliwa na maumivu ya kichwa, watu ambao wanasumbuliwa na kansa, watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya utumbo na mambo mengi sana. Lakini kabla sijakufikisha huko, kwanza tuwatambulishe wale ambao wasiojua ambari ni nini. Naomba tuwe pamoja tuweze kuijua kwanza ambari, kisha tutakuja kuona nini faida zake katika afya na mwili wa mwanadamu kwa huruma na utukufu wake azza wa jalla. Ama tunaanza kuielezea, kuitambulisha kwanza ambari yenyewe. Tunasema al-ambaru madatun atiriya, kwamba ambari mara nyingi sana hutumika kwa ajili ya uturi zile, yani zile perfume zenye kunukia nukia au manukato yote yenye kunukia kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ambari ni moja ya mchanganyo wa hivyo vinavyonukia katika manukato hayo, watu wale utaru ambao huwa wanatumia hii ambari. Kwa tunasema tustakhraju min shawfi alhuti al-ambar, na hii ambari yenyewe inatokana na samaki anayeitwa ambari. Watukhadhu uddatu alwan, watattakhidhu uddatu alwan, na hii ambari ina aina nyingi sana za rangi. Ipo arramadi, alabyad, alazraq wa kadhalika. Zipo rangi za ramadi kama kijivu, ambari ya rangi ya kijivu, ambari nyeusi, ambari nyeupe, ambari ya azraq. Katika hali za namna hiyo zipo ambari za aina nyingi. Sasa basi, watutabaru madatu fa'ilatun wa asasiya, inaeleweka na inajulikana kwamba hizi ambari hizi zote kwa aina yake, ambari nyeupe, ambari nyeusi, ambari ya manjano, ambari ya kadha, ya kijivu, zote zina asili ya umuhimu mkubwa sana katika matumizi ya kiafya katika mwili wa mwanadamu. Wa muhimmatu fi sana'atin afkham anwa'i al-utar, lakini pia nje ya kumsaidia au ya kumtibia mwanadamu, ambari hizo hutumika sana katika kutengenezea zile manukato ya aina mbalimbali, utaru zile za aina mbalimbali kwa matumizi ya mwanadamu. Hivi ndivyo inavyotambulika ambari. Lakini pia namna ya kuendelea kuifahamu hii ambari ni nini, tunasema kama yumkinu taarifi al-ambara bi annahu qai'ul hut, kama jinsi ambavyo tunaweza kuendelea kuifahamu ambari ni nini. Ambari ni tapishi la samaki, ndiyo inaitwa ambari. Ambari ni tapishi la samaki linalotokana na samaki anaitwa ambari, hivyo hivyo. Yani Samaki anaitwa ambari na hutema tapishi lake, na hilo tapishi linaitwa ambari. Idh ya'malu alhutu al-ambar ala ilqa'i hadhihi almadatu min jawfihi ila alma'i albahri abra fami, kwa kitendo ambacho samaki huyu ambari huwa anatapika, anatema ile ambari katika maji ya bahari kwa kupitia kinywa chake samaki huyo. Wa min akthari anwa'i al-ambar judat al-ashhab al-qawi thumma yalihi bijudat al-azraq thumma al-asfar. Sema moja ya ambari ambazo zinazokuwa na nguvu sana, asema kwamba ambari nyeusi inakuwa na nguvu sana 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 katika matibabu ya afya ya mwili wa mwanadamu. Kisha ambari ya azraq ina nguvu sana katika matibabu ya mwili wa mwanadamu. Kisha ambari ya manjano ina nguvu sana katika hali ya kumtibia mwanadamu. Na ambari ya chini kabisa ni ambari nyeupe ambayo nayo ina nguvu sana katika hali ya kumtibia mwanadamu. Kwa hiyo hizi ambari pamoja na zile rangi zake nyeupe, njano, sijui nyeusi na kadhalika, na kila moja ina daraja yake na nguvu yake ya namna gani ya kuweza kuonyesha matibabu yaliyokuwa mazuri katika afya ya na mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tunasema katika hali za namna hiyo, wa minal mumkin lihadhihi almadatu alatriya an tattakhidha mazijan min alwani kama huwa halu fi rukhami, kama jinsi ambavyo inavyotambulika kwamba inawezekana ambari hizi ukazichanganya zote, ukachukua ambari nyeupe, ukachukua ambari nyeusi, ukachukua ambari ya kijivu, ukachukua ambari ya manjano na ambari nyingine ukazichanganya, ukafanya mchanganyo, ikawa ni aina moja ya ambari ambayo iliyotokana na michanganyo ya ambari za aina nyingi. Wa madatu al-ambaru takunu madatu layyinan indama yaqumu al-hutu al-ambaru bitarhiha bilmai, kwamba ambari wakati inapotolewa na samaki na kutemwa katika maji, ambari yenyewe kwa kawaida inakuwa ni laini, inakuwa ni teketeke, yani kama jijidonge la damu fulani hivi lililotemwa na samaki. Ndiyo kawaida yake jinsi inavyokuwa wakati baada ya kuwa imekusha temwa na huyo samaki. Waqad yasilu waznu hadhihi almada ila 100 ritra, anasema na hii ambari inapokuwa imetemwa, hili teketeke kama donge la damu fulani hivi linapotemwa na yule samaki, inaweza kufikia lita 100, yani kile kidonge chenyewe kilichotupwa na yule samaki kinaweza kufikia lita 100. Ni jambo kubwa sana, ni samaki mkubwa sana na anatema kitu kikubwa sana. Hii ndiyo ambari. Huu tumeanza ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu kinaitwa Fawaidu Ambar, faida za ambari. Na ambari tumeitambua ni nini? Kwamba ambari ni kijidonge au kijiteketeke kinachotemwa na samaki anayeitwa ambari. Sasa hicho kijiteketeke ndicho tunachokuja kukizungumza leo hii. Baada ya kuwa kimeshatemwa kikatoka nje ya bahari, kinaganda na kinakuwa ni kigumu, inakuwa ni mafuta ambayo yaligandamana, yanakuwa na ugumu, si kama jinsi ilivyotemwa. Na ambari hizo tumegundua kwamba zipo za aina nyingi. Kuna ambari ya manjano, kuna ambari ya azraq, kuna ambari ya aswad kwa maana nyeusi, kuna ambari ya baida, ambari nyeupe na kadhalika na kadhalika, za aina tofauti tofauti. Hiyo ndiyo ambari ambayo leo nataka kuizungumzia, inaenda kukusaidia nini katika afya yako. Wale wenye matatizo yote ya miguu, nguvu za kiume, sijui mambo ya vizazi na kadhalika, nisikilize ambari, utaenda kuitumia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nikapata kuichanganya michanganyo yake na nikaiweka ikawa ni teketeke maalum lipo katika package hii. Hii inaitwa na ambari ambayo iko nzito kabisa ndani yake, na nitakwambia namna gani utakwenda kuiyeyusha hii ambari sasa iwe ni laini. Utaitumiaje kwa kuila, na utaitumiaje kwa kuweza kujipakaa kwa maradhi ya ndani, kwa kujitibia maradhi ya ndani na kujitibia maradhi yaliyopo nje ya mwili kwa kutumia ambari, na namna ya kuweza kuyeyusha ili iweze kuwa laini sasa na kuweza kutumika.
Sasa muhtawiyati ambaru kimiaia, yani ambari imesheheni, yani ni namna gani kimiaia zilizopo katika ambari. Tunasema yahtawi al-ambar ala hawali 25 aslu mia madatu tusamma ambarain. Sema hii ambari imechukua asilimia 25, imebeba ndani yake madini yanayoitwa ambrain ndani ya hii ambari yenyewe. Walihadha almurakkabu raihatu tushbihu raihatu samaki, na hii ambari kwa kawaida kabla haijachanganywa na kitu kingine chochote, ambari hii inakuwa na harufu inayofanana na harufu ya samaki, yani ile shombo kama shombo ya samaki ndivyo ilivyo, ikiwa kama bado haijapelekwa kwenye michanganyo ya vitu vingine vingine, inabakia katika harufu yake ya usamaki samaki. Watakunu qimat hadhihi almurakkabu kabiratun fi tahdhir azraq, wa inakuwa na harufu kali sana hii ambari kama itakuwa ni ambari ya azraq, ya rangi ya azraq. Wa ajwadu anwa'i al-uttar, na ambari mafuta ya manukato yaliyotengenezwa kwa ambari ya azraq yanakuwa ni mabora sana na yenye harufu nzuri sana kuliko mafuta yaliyotengenezwa kwa ambari nyeusi au njano au nyeupe na kadhalika. Hivi ndivyo ubora wa ambari jinsi zinavyotofautiana. Haithu yatiha raihatun khasat wa yatilu baqa'u raihatun hadhihi al-attar muddatan tawil, kitendo ambacho mtengenezaji wa utar, mtengenezaji wa zile yale manukato anapokuwa amekwisha kuitengeneza ambari na kuitoa kwenye harufu ya usamaki samaki na kupeleka kwenye manukato, basi kitendo hicho huwa anaitoa ile harufu ya samaki na kuipeleka katika harufu ya manukato ambayo yatakayedumu kwa muda mrefu bila kurudia tena katika asili ya harufu yake. Wala yumkinu tahdhiru uttar ghaliyata athaman biduni al-ambar, wala hawa watengenezaji wa manukato hawawezi kutengeneza manukato yaliyokuwa ya aghali sana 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 kama hawajachanganya na ambari ndani yake. Hii ndiyo ambari ninayoizungumzia mimi, na ndiyo hii hapa ambayo leo hii nimeweza kukuletea katika chupa hii ambayo ni kidonge maalum kizito kizito na kigumu ambacho wewe unatakiwa uende ukakiyeyushe kwa aina za mafuta au kwa aina ya vimiminika ambavyo nitakuja kuelezea kwa kutibia matatizo ya aina mbalimbali, ambapo hapa nitakuja kuelezea namna ya kuweza kuondosha maradhi yako kwa kutumia ambari ya samaki wa baharini biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa tunasema fawaidu ambar, faida za ambari ni zipi? Sasa naomba unisikilize vizuri, pengine na wewe unaweza ukawa ni mmoja wa wahanga wa hii kitu na ukaweza kujua namna gani ya kuweza kujinusuru. Tunasema faida za ambari katika afya ya mwanadamu zipo nyingi sana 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 sana. Bi ahmiyatin kabira fi nahiyati atibia, katika hali ya matibabu kuna manufaa makubwa sana ya matumizi ya ambari wa tajmilia, na hali ya kujiweka katika hali nzuri kiafya na kimwili pia. Kuna matumizi ya aina mbalimbali. Idha kanat yustakhdamu qadiman idh kanat yustakhdamu qadiman fi ilaji kathiri min al-amrad al-muzmina, kama jinsi ambavyo watu wa zama za kale walikuwa wakitumia ambari ya samaki wa baharini kutibia maradhi almuzmina. Amradhu almuzmina ni yale maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu. Kama sasa hivi maradhi ya kisasa, maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu tunasema kama vile presha, sukari, kansa na mengineyo. Kwa kipindi cha sasa, zamani huko ilikuwa hakuna, lakini kwa sasa tunasema ndiyo maradhi ambayo yenye kudumu kwa muda mrefu katika mwili wa mwanadamu. Sasa hivyo hata wazee wa zamani na wao walikuwa na maradhi yao ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Sasa walikuwa wakitibia kutumia ambari inayotemwa na samaki, samaki anayeitwa ambari anayepatikana Baharini, katika maji chumvi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, wa fawaidu hadhihi almadatun kathira min ahamiha, tunasema na faida nyingi sana zinapatikana kupitia hii ambari katika afya ya mwanadamu, na nitakuja kueleza katika sehemu ya pili ya kipindi changu kinachoitwa Fawaidul Ambar Sihia, faida za ambari kiafya. Faida za ambari kiafya nitakuja kuelezea kipindi kitachofuata kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuambie tu kwamba jitahidi uipate ambari hii ambayo itaweza kukusaidia kwa matatizo ya aina mbalimbali. Kipindi cha pili tutakapokuja nitakuja kuelezea faida zake. Moja ya faida zake ni kumfanya mtu kumrejesha kuwa na hamu ya tendo la ndoa, kumfanya mtu awe ni mlingoti chuma, awe ni bendera chuma, na kamba yake iwe ni chuma kweli kweli kwa kupitia ambari. Lakini pia kutibia maradhi ya ubongo kwa ambari kutibia maradhi ya kichwa, lakini pia ambari kwa ajili ya kubatilisha uchawi, mtu aliyelishwa uchawi huo au uchawi ambao alioukanyaga na kadhalika. Na ni kwa namna gani utaweza kutumia mafuta haya ya ambari, nitakuelezea namna ya kutumia. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, usikose sehemu ya pili kukuelezea faida za mafuta ya ambari, ambapo hapa yanaonekana ni mgando, lakini sasa nitakuja kukuelezea ni mafuta gani mengine ambayo utakuja kuchanganyia na kuja kuyayushia mafuta haya ya samaki. Kisha nitakuelezea ni kwa maradhi gani ambayo ili uweze kujitibia kwa kutumia ambari utatumia kwa kunywa, na ili uweze kujitibia kwa maradhi yaliyoko nje utatumia kupakaa, kama wale wa misuli, rheumatism zile ni nini, mgongo, kiuno, ganzi na kadhalika. Nitakuja kukupa material yake ya mafuta ya ambari. Inshallah tukutane sehemu ya pili siku nyingine kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Nikutakie Ramadhanu Karim, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.